Akiongea katika hafla ya kuapisha uongozi wa mawakili kanda ya Iringa, Rais wa TLS Harold Sungusia amesema wanaendelea kupambana na mawakili ambao hawana vibali maarufu kama vishoka.
Na sisi tumesema, tumetangaza vita na watu wanaoitwa vishoka, na tutaomba kabisa kwa mheshimiwa, kwa upande wa mahakama na kwa upande wa DPP NPS tuweze kuwa na private prosecution. Tusiwachoshe prosecutors wetu, mheshimiwa. Hatutawachosha kwa prosecute vishoka, tutaomba tutafanya wenyewe private prosecution, tunawa prosecute sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaimarisha hiyo kitengo cha ethics committee ambapo tutakuwa na anti vishoka task force na tutahakikisha tumemalizana nao. Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa mgeni rasmi kwenye AGM iliyopita na alituambia wakati mwingine nidhamu na sifa njema ya mawakili inaharibiwa na watu ambao sio mawakili, vishoka.
Lakini naye kiongozi wa TLS kanda ya kati Deus Nyabiri amewataka mawakili kuongozwa na nidhamu ili waweze kufanya kazi kwa weledi.
Swala la nidhamu ya mawakili wetu, na swala la nidhamu ni pana sana, linaanzia kwa wakili mwenyewe, namna ya kujiheshimu na kujielewa, ukijali profession yako kwamba it's a noble profession. Popote ulipo wakili, wewe ni wakili. Ukifanya jambo lolote lile, watu watasema, "Ah, si wakili fulani huyu, imekuwaje?"
Viongozi mbalimbali wameapa kuongoza chama cha mawakili mkoa wa Iringa TLS ili kuweza kuongoza mawakili wa kanda ya Iringa. Mimi ni Joseph Mpangala, AzamNews, Iringa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.